Sana Mr. Speaker. Oh, Omosh Jakababa, one hour. Kwa mimi nitaenda kwa mada direct. Sisi kama watu wa maandamano tumegoma, hatuendi maandamano.
Mawe nimerusha
Tunangoja watu wa Mount Kenya waende maandamano na Wakale waende maandamano.
na wakale. Yes.
Vitu zikipanda, Raila Amolo Odinga tuende maandamano. Ziki ziko chini, Raila Amolo Odinga mchawi, mtu wa kitandawili. Saa hii imefika mpaka sisi watu wa kuenda maandamano tumegoma, hatuendi na tunangoja bei ya unga ikipanda, imepandia kila mtu, ijapandia watu wa Azimio, imepandia mpaka mtu wa UDA. Sasa tukienda maandamano ni Kenya mzima. Saa hii mnatuambia ati tuende maandamano. Kitu ya kwanza mimi sitakubali na mambo ya Nuru Okanga. Amesema ati Wakale wenye wako Qatar wamama wapewe dogi. Mimi kama Omosh one hour napinga hiyo maneno. Wakipiga kura walijua wamepigia Mungu. Walisema si uchawi ni maombi.
Maombi.
So, mwenye amepandisha mafuta ni Mungu. Na ni Mkale, Mungu Mkale. Mwenye amepunguza bei ya unga, Mungu ni Mkale. So hiyo ndio Mungu wenyu. Sisi kama watu wa Azimio, watu wa kuenda maandamano, tulikubali na uchawi yetu. Raundi tutangoja, hatutaenda maandamano, hatuendi. Raila Amolo Odinga, tungoje watu wa Mount Kenya wakae mbele, Wakale wafuate. Sisi kama watu wa Azimio nyuma, na tukae mbali zaidi. Juu vitu zikipanda tuende maandamano. Sasa hivi William Samoei Ruto ameleta pikipiki ya stima. Sasa hii masimu zinaibiwa. Unastuka tu pikipiki imefika swa. Sima imeenda. Igurumi. Hiyo ndio serikali mnataka. Hata gari itakuja inachajiwa. Inapita tu swa na iende. Sasa hii masimu nyingi zinapotea juu ya hii pikipiki imekuja. Ruto anapandisha mafuta alete pikipiki. Na anatuambia pikipiki unalipa 550 per day. Una charge 200 per day. Hiyo ni 750. 550 plus 200. Mimi mwenye amesoma kama sio Sudi, mtu wa class 6 term 1. Najua hiyo ni 750. Uniambie 750 per day after 2 years. Hiyo ni pesa ngapi? Ukitaka kupata Mkenya, mtu wa lower class mwenye asoma, ataenda chukua hiyo pikipiki. Raila akiongea mchawi, Omosh wana akiongea Subaru. Lakini tunaongea ukweli. Mnatuambia vizuri ati saa hii Ruto alienda ng'ambo, amekuja na nini? Amekuja na pikipiki yenye inachajiwa. Na atoke tena. Mimi nataka Ruto aende. Na baba, tukienda maandamano, tuende maandamano juu maisha iko chini. Maisha iende juu, iende juu, iende juu baba. Bado iko chini. Tukienda maandamano, tunaenda maandamano, mafuta bado ipande. Unga ipande. Juu sisi watu wa Azimio already tumejipanga. Hata unga ikifika 1000 tutakula. Hata ifike pesa ngapi tutakula. Juu tulikubali sisi ni wachawi. Mlichagua Mungu direct, alitoka juu akaanguka chini. Punglu. William Samoei Ruto.
Kaingia State House.
Utuambie William Samoei Ruto akuwe president. Naongea one hour. Akuwe president for 10 years. Abone Kenya itakuwa wapi? Musa akiongea mbaya Subaru. Lakini mpaka tuongee ukweli. Raila Amolo Odinga, baba, tusiende maandamano. Baba, tusiende maandamano. Wacha Wakenya waumie. Na bado raundi tunangoja, hata mimi almost 1 hour nione mtu wa Mount Kenya au Atherere Nekwe yagai ne muno. Hata wewe nyinyi muende maandamano. Nasikia mwingine ameongea na ameongea vizuri. Bei ziko chini. Raila Amolo Odinga gadhekaria anavaa sufuria kwa kichwa, mchawi, mzee mwenye anajua Raila ni mzee ni Ida. Kama wewe unataka kujua usee Raila, kuja tukuchukue tukufungue mlango na Raila Amolo Odinga utupe jibu. Raila ni mzee ama Raila ni kijana? Mimi almost one hour najua Raila Amolo Odinga ni kijana na Raila ataishi miaka 210. Upende usipende.
Kama mtoto yake 150.
Abu niambie, Raila Amolo Odinga alishika Moi, baba yako hajakaa hivi. Raila akashika Kibaki, hajakuwa hivi, ako hivi. Raila akazika Moi, hajakuwa hivi, ako hivi. Saa hii kuna wengine wanagonjeka na wanakonda, bado Raila atazika baki hivi.
Bwana Kamau, toka mbele ya kamera.
So kila mara tunaongea hapa, kila mara tunaongea, naongea wana wa, kila mara tunaongea. Wacha nimalize hiyo wana yangu. Tukiongea tuongee William Samoei Ruto kweli. Hebu niambie pesa yenye William Samoei Ruto ametumia akitoka Kenya akienda ng'ambo, ati Gachagua amepeleka koti yake nje, Musalia Mudavadi amepeleka koti yake kubwa. Wamerudi na nini? Walienda wakatumia pesa zetu. Wakenya wanalia, wamerudi na nini? Ruto amepandisha bei ya mafuta ndiye aende ng'ambo. We bado unapiga, we bado mtu wa UDA, mtu wenye nilipigia William Samoei Ruto kura, ati wacha watu wa Azimio wataenda maandamano. Samahani, samahani, sisi watu wa maandamano hatupatikani. Utapiga upige upige, itakuambia sorry, almost one hour hapatikani Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Bwana, sasa uko na kiatu chafu.